Waraba wa Kariakoo ni miongoni mwa watu ambao wanafanya chokochoko Fountain Gate.
Of course hiyo ni kawaida sana, so yeye tu ni vijana wengi.
Au nampamba kijana.
No, si mpambi wao waseme su.
Waseme?
Waseme su, tuonyeshe meseji zao na simu zao wakimtaka dogo janja. Ushahidi upo. Of course chokochoko zipo. Yaani tena chokochoko zilianza hata kabla hajaanza kucheza ligi.
Acha masiara.
Hawa Yanga tulicheza nao mechi ya kirafiki walimuona. Hivi kwanza ulimuona leo Boka walimbadilisha alienda kucheza winga?
Na nilimuona walikuwa 2-1.
Uliona eh? Yaani Chuga alivyoingia Shabalala naye pia akafanyaje? Akaingia wakawa na mkaba wawili. Kwa sababu Boka anamjua.
Ilikuwa huo mfumo ulikuwa unaitwaje wa leo?
Ile inaitwa bumper to bumper.
Bamba tu bamba.
Bumper to, kwa sababu Boka anamjua Chuga. Tulicheza nao mechi ya kirafiki alimkimbiza sana, parasa zililoa jasho namna hii. Kwa kocha akaona yule mtoto yule kaingia tena yule. Shabalala naye nenda kwa akawa na mkaba watatu. Wewe usimuona?
Kama leo. Leo nimemuona Boka, Shabalala na Kouma.
Kama leo Chuga na Koma, umeona watu watatu, dogo dogo akishika mpira tu wanamvamia, akishika mpira kwa anamfahamu. Chokochoko zipo, sio hao tu na watu wengine, lakini pale alipo anatembea na passport mkononi.
Anatembea kwa muda wote anakwea pipa anaondoka.
Na passport mkononi. Labda anakuwa pipa kaka.
Kwa sio material ya Fountain Gate tena sasa hizi.
Ni material ya Fountain Gate, lakini sio material ya Bongo. Yaani Bongo atacheza Fountain Gate peke yake.
Kwa
Ikitokea ameondoka Ulaya,
Umezungumzia swala la Boka kumkaba Chuga Boy na ikawa kipengele kweli kweli. Kwa mantiki hiyo, Waraba wa Kariakoo ni miongoni mwa watu ambao wanafanya chokochoko Fountain Gate.
Of course hiyo ni kawaida sana. So yeye tu ni vijana wengi.
Au nampamba kijana.
No, si mpambi. Wao waseme su.
Waseme?
Waseme su, tuonyeshe meseji zao na simu zao wakimtaka dogo janja.
Mantiki hiyo mlikuwa mnaihofia sana Yanga hii ambayo imevuna alama 4 katika michuano ya klabu bingwa. Ndio maana wanasema kwamba kufungwa goli 2 ni idadi ndogo sana kwa kikosi cha Fountain Gate siku ya leo.
Ilikuwa ni game plan. Sisi tuliamini kwamba Yanga hatotufunga. Na kama wakipata matokeo basi itakuwa ni 1-1, yani wao wapate alama moja na sisi tupate alama moja. Unajua kuna utofauti mkubwa wa kucheza ligi ya ndani na wao wanavyocheza kimataifa. Tukiwa hapa ndani sisi sote ni sawa, tuko daraja hilo moja, wote tuko ligi kuu. Yaani tunavyocheza na Yanga ni kama ambavyo tulicheza na KMC, kama ambavyo tulicheza na Pamba, kama ambavyo tulicheza na Prison na tukawafunga. Tuko daraja hilo moja. Utofauti ni kwamba wao ni Yanga, sisi Fountain Gate, wao ni mabingwa watetezi, sisi tunaopambania ubingwa ambao wanaotetea.
Watu wengi wanaamini kikosi cha Fountain Gate ni miongoni mwa timu bora katika ligi kuu soka Tanzania bara, pamoja inakuwa na ups and down. Nini hasa shida kwa kikosi cha Fountain Gate kuona kwamba kuna hizi ups and down na si vile watu ambao wana perception ya timu ya Fountain Gate?
Of course ni uhalisia. Tulianza ligi tukiwa tuna changamoto ya usajili, hiyo ndio ilikuwa down sasa eh. Lakini tukakamilisha huo mchakato, lakini sasa hivi tuko up. Na ndio maana kwenye mechi za hivi karibuni tulishinda mechi nyingi na tukapata mpaka tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, tuzo ya kocha bora wa mwezi, lakini tukakusanya jumla ya alama 10. Imagine kama tungeanza na kikosi hiki tangu mchezo wa kwanza, pengine sisi pia tungekuwa tuko kileleni, au huu ndio ungekuwa mchezo wa kwanza sisi leo kupoteza. Kwa hiyo hizo zilitokea, tumeshazisolve na sasa tumeshajipata kama ambavyo tunasema.
Bwana Chuga Boy ni miongoni mwa mchezaji ambaye anazungumzwa sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Tunaelekea kwenye dirisha dogo, hamna chokochoko zozote?
Of course chokochoko zipo. Yaani tena chokochoko zilianza hata kabla hajaanza kucheza ligi.
Acha masiara.
Hawa Yanga tulicheza nao mechi ya kirafiki walimuona. Hivi kwanza ulimuona leo Boka walimbadilisha alienda kucheza winga?
Na nilimuona walikuwa 2-1.
Uliona eh? Yaani Chuga alivyoingia Shabalala naye pia akafanyaje? Akaingia wakawa na mkaba wawili. Kwa sababu Boka anamjua.
Ilikuwa huo mfumo ulikuwa unaitwaje wa leo?
Ile inaitwa bumper to bumper.
Bamba tu bamba.
Bumper to, kwa sababu Boka anamjua Chuga. Tulicheza nao mechi ya kirafiki alimkimbiza sana, parasa zililoa jasho namna hii. Kwa kocha akaona yule mtoto yule kaingia tena yule. Shabalala naye nenda kwa akawa na mkaba watatu. Wewe usimuona?
Kama leo. Leo nimemuona Boka, Shabalala na Kouma.
Kama leo Chuga na Koma, umeona watu watatu, dogo dogo akishika mpira tu wanamvamia, akishika mpira kwa anamfahamu. Chokochoko zipo, sio hao tu na watu wengine, lakini pale alipo anatembea na passport mkononi.
Anatembea kwa muda wote anakwea pipa anaondoka.
Na passport mkononi. Labda anakuwa pipa kaka.
Kwa sio material ya Fountain Gate tena sasa hizi.
Ni material ya Fountain Gate, lakini sio material ya Bongo. Yaani Bongo atacheza Fountain Gate peke yake.
Kwa
Ikitokea ameondoka Ulaya,
Umezungumzia swala la Boka kumkaba Chuga Boy na ikawa kipengele kweli kweli. Kwa mantiki hiyo, Waraba wa Kariakoo ni miongoni mwa watu ambao wanafanya chokochoko Fountain Gate.
Of course hiyo ni kawaida sana. So yeye tu ni vijana wengi.
Au nampamba kijana.
No, si mpambi. Wao waseme su.
Waseme?
Waseme su, tuonyeshe meseji zao na simu zao wakimtaka dogo janja. Ushahidi upo. Ushahidi upo. Na of course kwetu sisi sio jambo baya. Yaani unajua sisi, unajua Chuga ni kijana ambaye tulimpata akiwa na miaka 10, 11. Kwa amelelewa kwenye misingi ya Fountain Gate. Tulimlea ili lengo kipaji chake kiji kiweze kufanyaje? Kumnufaisha. Kwa tumempandisha, anacheza ligi kuu sasa hivi, watu wamemuona. Kwa hiyo Timu ambayo itakuja na ofa nzuri ambayo sisi tutaridhika nayo tutamwachia, lakini kipaumbele namba 1, namba 2 na namba 3 ni Ulaya.
Moja ya kitu ambacho kinawashusha vijana wadogo majunia kama Chuga Boy ni hanasa. Kwa upande wa Fountain Gate mnatengeneza mazingira gani kumtunza kijana kama huyu kumwendo, tusiyaone yale akina Lamine Yamal pale Hispania?
Unajua Chuga ameishi kwenye misingi ya Fountain Gate. Hata yeye mwenyewe pia ndani yake kuna nidhamu, na nidhamu ambayo pia akatoka naye nyumbani. Kalelewa na bibi, bibi yake ni mtu wa dini sana. Amelelewa kwenye mazingira ya dini. Of course ni kijana miaka 17 anaelekea 18 sasa hivi. Hivyo vitu ni vya kawaida. Yupo kwenye umri huo. Umri huo wa kutamani kufanya hivyo vitu. Lakini kwa sababu yupo kwenye timu ambayo inamjengea misingi na inamuonyesha dira, yani kuna namna tu Chuga ukiwa unaongea naye unajua udogo anajitambua. Yani ni mdogo lakini ni mkubwa kifikra na ni mtu ambaye ana maono na anaona kabisa miguu yake ndio ambayo itamfanya yeye awe mkubwa ndani pamoja na nje ya Tanzania.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Mchezo unaofuata mnacheza na nani na
Tunakwenda break kidogo, lakini tukirudi tutacheza na TRA nyumbani. Bwana tutawabonda wale. Mwagala na ule mdomo wake. Timu wana kwanza.
Watoza ushuru.
Yule kwanza itakiwa tucheze naye sasa hivi, tumtie 5.
Timu ina ATN Ndaria Gije.
Of course ni kocha mzuri, kocha mwenye mipango, moja kati ya makocha bora East Africa. Lakini sivyo bahati atakuja kwenye kipindi ambacho ni kibaya. Kibaya sana, kwa sababu atatukuta sisi tushakasirika. Tumpoteza mechi ya pili mfululizo, kwa hatutakubali tupoteze mechi nyingine kabisa kabisa.
Ujumbe gani unampatia Christina Mwagala?
Nimwambie tu kwamba sisi hatutalipa ushuru na hatatukamata.
Asante sana.
Shukrani.